Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Ni wakati mwingine tena wa kukuhabarisha mpendwa wetu wewe habari za kimichezo. Hapa nilipo mimi na hili nyuma yangu ni dimba la Amani Complex. Bila shaka unakiona kikosi cha Azam FC tayari mazoezi ya mwisho kabisa. Jana tulikuletea habari na taarifa za mazoezi ya mwanzo katika kiwanja kidogo cha mazoezi, na leo hili dimba ndio mtanange utakwenda kupigwa kesho. Hapa ni mechi ya NBC Premier League. Azam FC akimkaribisha Simba Sports Club. Mchezo kwa Azam ni mchezo wa nne, lakini pia kwa Simba Sports Club akiwa na michezo miwili anaenda kutimiza mchezo wa tatu, Azam akiwa anaenda kutimiza mchezo wa tano. Hivyo endelea kusalia nasi hapa, tunakupa habari za kimichezo. Kikosi kikiendelea na warm up ndogo ndogo, mazoezi ya kuweka mwili sawa, lakini pia katika dimba hili unaona wako viongozi kwa maana ya benchi la ufundi, makocha kuanzia kocha mkuu mpaka kocha msaidizi. Lakini kocha mkuu bila shaka tunamfahamu akiwa na timu hii ni mechi ya nne sasa, anaitwa kocha Rashid. Yeye kwa mujibu wa kikosi chake anasema kwamba hana pressure yote kuelekea mchezo wa kesho. Ni Mzizima Dabi ya kwanza kabisa tangu afike hapa katika klabu ya Azam FC. Hivyo mtazamaji, tunakuletea habari hizi kutoka hapa Amani Complex. Kocha huyu hapa mkuu akiwa anatoa maelekezo kwa wachezaji wa Azam FC. Tukianza na kule mwishoni, tunamuona kwa mbali kabisa ya zaidi, lakini pia tunamuona Fuentes Mendoza akiwa anaendelea na mazoezi madogo madogo ya viungo kabla kuanza mazoezi yenyewe kabisa ya ndani ya pichi. Kikosi hiki hapa kama unavyokiona, Yani Kibangala naye yuko hapa akiwa anaendelea na mazoezi ya miguu. Bwana mtazamaji, mimi nakusihi tu hakikisha unadondosha comment yako hapo chini. Lakini pia mtazamaji, kikosi cha Azam FC ukitazama kimetoka kupata pointi 3 pale na bao moja dhidi ya Coastal Union. Wagosi wa Kaya walipoteza mchezo huo na kuwapa alama 3. Hivyo kwa upande wa Azam FC wakawa wana matokeo si haba, yakafanya wafikishe pointi ama alama 8 katika msimamo wa NBC Premier League. Kwa mbali kabisa tunamuona Pasco Msindo naye yuko katika kikosi, lakini Bajana alikuwa akikosekana katika mechi kadhaa. Leo tunamuona yuko tayari amejiunga na wenzie kwenye mazoezi madogo madogo, hivyo kutokea majeruhi yake ataweza kwenda katika mtanange huo, kwenda kesho kushiriki mtanange huo. Bwana Feisal Salum huyu hapa. Wengi walikuwa wakidhani mashabiki wa Azam FC anaweza kwenda kukosekana katika mchezo wa kesho. Tukitazama ni mchezo tegemezi sana kwa Azam FC. Bila shaka tunafahamu ni mchezaji ambaye mpaka sasa anaongoza kwa assist 3. Huyu hapa. Bila shaka unaweza kusema ni mchezaji mwenye rekodi nzuri toka NBC Premier League kuanza. Hivyo anahitajika katika mchezo wa kesho Mzizima Dabi, ama namna gani vipi? Tulizoea katika Mzizima Dabi Prince Dube akiwa anatikisa nyavuni, lakini kwa upande wa pili kule kwa Young Africans sasa kesho nani atakwenda kutikisa nyavuni dhidi ya Mzizima Dabi kwa Simba Sports Club? Simba Sports Club naye yeye tukitazamia mchezo, ametoka kwenye mchezo wa shirikisho kwa maana ya na kufuzu kuingia makundi. Hivyo mchezo wa kesho wanaelekeza nguvu kubwa katika mchezo huu ama namna gani vipi, licha ya kuwa katika dimba hili wao wanasema ni wageni na Azam FC wakijivunia kama ni nyumbani hapa Zanzibar Unguja.
Nassor Saadun.
Lakini pia tunamuona Nasoro Saaduni naye akiwa hapa warm up akiendelea taratibu kuelekea kulikava mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Upande wa Nasoro utakuwaje kesho katika dimba? Swala la muda, je, atakwenda kuanza? Wengi wanaweza kujiuliza hivyo katika kikosi hiki. Bila shaka hayo ni maamuzi ya kocha kama atakwenda kumwanzisha ama namna gani vipi. Kikosi kizima na hiki hapa, na hili ndo dimba la Amani Complex. Mimi nakushauri tu endelea kusubscribe, comment na kulike. Hakikisha unagonga comment yako hapo.
Okay, after. Okay, stretch now. Open the kicks more. Open this more. Go behind. Go behind. Go behind. Yes. Okay, go, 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 go. Go behind, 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 behind more. Yes. Left. Right, right.
Okay, now full pass. Yes. Okay. Come here.
Ballon here. Give the ball here. Go, go, go. Give the ball, give the ball here.
Go, go. Go. Okay, go. Yes. Allez, finish, huh? Finish. Finish. Ah, yes. Go, go. 3, 3, 4. 3, 4. Go. Yes, 4. 3, 4. Why? Why, yo? Wow, yo, come back. Come back. Come back, come back, please. Come, go. Yes, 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 go. Allez, hop.
Ule ndo ambaye alijifungaga siku ile na Yanga. Yule nani? Lile cross la Boka akaingia nalo.
Ueleweki. Ni nyota hawa wa Azam Zimbabwe. Hiki ndicho kikosi ambacho kinategemewa na mashabiki wa Azam, ndio matumaini na roho za mashabiki wa Azam zimewekwa hapa katika wachezaji hawa kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu, mchezo ambao unawakutanisha na Simba kuelekea hapa Sila wakati wachezaji kwa namna ambavyo unawatazama katika Complex kwamba wana morali ya kutosha, wana furaha kwelikweli, hali ambayo inawapa matumaini mashabiki wa Azam Sports Club kuelekea hapo kesho. Lakini tunaona hapa wachezaji wengine wakipiga piga mipira ambayo kabisa
Anapita Azam leo. Namna ambavyo bado wanaendelea na mazoezi yanaendelea hapa. Kocha kufanya hivi sasa kwamba bado